Hicho ndio kilichotufurahisha, walikuwa mmejiandaa ipasavyo. Hata tumepata wakati mgumu wakati mwingine kujumlisha na kusema hapa ilikuwa hivi, wewe ulionaje hivi. Tumepata mpaka alama zilivyopatikana kwa alama nzuri, hakuna aliyepata alama ya chini. Baadhi ya changamoto ambazo tutazigeuza kuwa fursa kwa mashindano yajayo. Kwaya zote ziliingia na zikiwa na alama 100. Kwa hiyo zimejitahidi sana kupunguza, kila mmoja alikuwa anajitahidi kupunguza alizokuwa nazo kwenye 100, na ameturahisishia kuweza kupata sasa nani wa kwanza, nani wa pili mpaka kuelekea 7. Sasa mambo tuliyoyaona walau kwa ujumla, sababu tukienda kwaya kwaya na muda ulivyokwenda hatuta nani, tumechukua kwa ujumla. Moja ni kwenye eneo la kujipanga. Hii ni changamoto ya kwaya nyingi kwenye mashindano. Tulikuwa tumesoma kwenye fomu kwamba 45, ili jukwaa lilikuwa linatosha kabisa kwa mistari miwili kwa watu 45. Ilikuwa inawezekana kabisa, na naomba niwe natembea naonesha. Kosa lilikuwa linafanywa na kwaya ni kwamba wanalazimisha kutokea hapa tu kwenda mpaka pale, huku nyuma wameacha. Kumbe ilikuwa wale wengi kabisa wanatengeneza kwenda hivi kupata nusu mwezi mpaka kule, ilikuwa inawezekana kuliko kukatishia hapa. Kwaya nyingi zilikuwa zinabanana. Kwa hiyo ukibanana huku kuna kipengele kwamba walivyojipanga, walivyoingia na kujipanga, tusipokitendea haki tunakuwa tumefanya vibaya. Kwa hiyo kwaya nyingi mlibanana, hasa hasa upande wa huku wa kuingilia, mkawa mnaacha huku. Nakumbuka mlikuwa mnafanya sehemu nyingine labda flati na mlikuwa ndani nini, hamkufanya mazoezi ya aina mbalimbali. Je, tukikaa jukwaa likawa juani, macho yetu yataangaliaje? Tutakuwa tunafanyaje? Kwa hiyo mnapaswa wakati wa kufanya mazoezi ya kujiandaa na mashindano, mnafanya hali zote kabisa, kwamba tukiwa jukwaa la juu, tukiwa chini. Mara nyingi kwa unakuta wafanya mazoezi wamekaa nini na nini, labda wakisimama wanatafuta eneo tambarare zuri la kufanyia mazoezi, kuingia na kutoka. Sasa kumbe hawakufanya mazoezi kama watapanda ngazi. Kwa hiyo wanapofika hapa wanakutana na changamoto hiyo. Yote waliyofanya mazuri kwenye mazoezi yanakufa, yanafia hapa hapa. Kwa hiyo linatoka kosa la kujipanga. Kwaya nyingi zimeonekana hivyo na limewatafuna wengi kwaya nyingi kujipanga. Alafu cha pili ni kwa wale viongozi wetu watiribu, kosa lao kubwa ni la kutokuonesha mwendo. Anabaki hapo anaanza vinaanza vyombo, paswa aoneshe mwendo na spidi itakavyokuwa ya wimbo, anaonesha, alafu ndipo anatoa ile tuni da la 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 twende na wanaanza sasa, anaanza tu da baadhi yao, lakini baadhi ya wengine walifanya vizuri, walipata, lakini kosa la huyo na mtiribu anabeba alama 15 peke yake kwenye vipengele vyake. Sasa anaweza akawa kwenye maeneo mengine kwaya ikafanya vizuri kabisa, lakini yeye hapa akadondosha alama ambazo zina kosti kwaya nzima. Hivyo ni vitu ambavyo haviimbi. Mnaimba vizuri kabisa, mnatoa sauti, mmefanya nini, lakini vitu ambavyo havitoi sauti, kuonesha mapigo, kufanya nini, hivyo havitoi sauti, kujipanga havitoi sauti, vinakupunguzia alama. Umeimba vizuri, lakini hivyo visivyoimba vinakufanya uonekane umeshindwa, lakini kwenye uimbaji ulikuwa juu kabisa. Kwa hiyo kwaya nyingi watiribu wamezidondosha na kuto kuonesha istilahi wazi wazi. Istilahi ni zile dynamics, alama mbalimbali, kupunguza, kusema mwisho wa wimbo, kufanya kuwa wazi wazi. Anafanya ishara kwa sababu wakati wa mafundisho walikuwa wamefundishana, nikifanya hivi mimi mjue napunguza, lakini wanaojua ni wenyewe. Sisi huku wengine hatuoni kama ameonesha alama ya kupunguza, kuongeza, wao wanajua, lakini yeye ana kipengele kinaonyesha anavyoonyesha alama na istilahi zile, kupunguza, kuongeza, kufanya nini, vinatakiwa vionekane wazi. Wengi hawakufanya namna hiyo. Kwa hiyo hapo napo walisaidia kuipunguzia alama kwaya hiyo kutoka kwenye 100. Yeye amejitahidi sana kuwapunguzia wenzake. Na kingine ambacho wengi huwa hamfahamu, wengi hasa watazamaji, sisi watazamaji, wapenzi watazamaji, hatufahamu huyu mtu mtiribu huwa ana kanuni nyingi sana zinazomzunguka. Moja ya kanuni, hatakiwi kuimba anapotiribu, hatakiwi kuimba, hatakiwi kutembea tembea mpaka atakapomaliza shughuli yake, japokuwa haikutokea hilo, lakini hatakiwi kuinua mikono ikazidi kimo chake. Wengi kabisa walikuwa wakiinua inapitiliza, hata kale kafimbo kakiinuka, walikuwa wanaimbishia button ile ilikuwa inazidi kimo. Kwa hiyo tayari kimekuwa chakula cha majaji, punguza. Na anaposhusha mikono isipitilize Usawa wake wa hapa wa kiuno mwisho ni hapa, na ndiyo maana hutakiwa kukaa juu ya kajukwaa kama wako sehemu ya flat. Lakini kwa hapa, kwa sababu alikuwa juu, yeye alikuwa chini, walikuwa wanamuona wote. Lakini kuinua mikono mpaka kimo chako kukipitiliza ni kosa. Kwa hiyo majaji hapo unarahisishia kabisa, ameinua, punguza moja, punguza mbili. Safi sana, hongereni kwa hilo, kwa sababu kazi imekuwa rahisi. Kingine tu ni uwiano wa sauti. Kwaya watu 45, watu 25, ratio ya watu 25 huwa ni 8 sauti ya kwanza, 7 besi ya pili na ya tatu, watano watano. Sasa mkiwa 45 mnaenda mnaongeza namna hiyo hiyo, mnaenda mnaongeza mnaongeza. Sasa sio ya kwanza wanakuwa 20, afu waliobaki ndio wanagawana hizo sauti. Huwezi ukapata mwafaka mzuri. Kwa hiyo kumekuwa na shida hiyo ya kimwafaka. Ndio maana sauti nyingine wanatumia nguvu sana, na wakitumia nguvu wanachomoka. Unasikia sauti mtu mmoja inachomoka au sauti fulani inachomoka kwa sababu wanatumia nguvu sana ili kupata uwiano na wenzao. Kwa hiyo hili linahusu walimu, ufundishaji na kubalance sauti, kwamba watoeje sauti ili kubalance ya pamoja. Hilo lilikuwa kosa ya jumla kwenye kwaya. Alafu kingine ni kuimba modulation. Modulation na walimu mnaitaga mivunjo, sio modulation, kuhama ufunguo. Kwenye wimbo maalum wengi mmekuwa mwanzoni, alafu mmeanza kama wasiwasi, alafu baadaye ndio mnachangamka kule, sasa hivi sauti zinatoka. Mwanzoni kama kwa wasiwasi, alafu ukifika eneo la modulation kunakuwa na mnapita, mkipita mnashukuru Mungu, alafu tena mnakuja mnapatia. Na kwenye nyimbo hizi za mashindano kwa kweli ndivyo vitu vinawekwa ili kujipima, unaweza ukafundisha hivyo na watu wanaweza wakaimba hivyo. Lakini kwenye nyimbo za kanisani za ibada tu, nyimbo ngumu ngumu hivyo hazitakiwi. Hizi ni za maeneo haya ya kimashindano. Kwa hiyo ni kipimo cha uwezo wetu wa kuimba ili tuimbe vizuri. Kwa hiyo kwaya nyingi zimekuwa zina shida kwenye modulation. Na bahati mbaya kwa vile niliandika mimi, nilikuwa najua tu kwamba ukifika hapa nitasikiliza, ukimeweza vizuri. Kwaya nyingi kwa kweli hazikuweza kuimba vizuri modulation. Na nyingine zilikosea hata kuimba tan. Ta la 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 ta la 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 la. Maneno yalikuwa nasema nini?
Basi tuwa.
Basi tuwafute machozi wanaoni. Kuna kwaya mbili tatu zile zilikosea, lakini nyingine zilipatia. Kingine kwaya zote kasoro moja tu ilipatia kuimba roll ile pale mwisho, rolentando na nini morendo. Morendo ni kwamba fanya sauti ififie, na mara nyingi neno hilo kwa waandishi huwa wanaliandika mwishoni, kwa sababu ikififia sauti unafika na mwisho wa wimbo. Sasa wote walikuwa wanakwenda tu, wanakwenda, alafu anashikia amefika mwisho. Kwa hiyo itakiwa ulegeze mwendo na sauti iende inafifia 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 mpaka mwisho. Ndivyo ilivyokuwa. Na cha mwisho kabisa, walau cha jumla, hivi vyote ni vya jumla. Cha mwisho kabisa, uandishi. Hii itawahusu walimu. Uandishi wa wimbo, ukiandikwa wimbo ukawa umebaindiwa kwa beam, yani kwa kuunganishwa, sio noti zimeandikiwa vibendera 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 hivi. Noti, wimbo uliounganishwa kwa beam, maana yake uimbwe kwa ulaini. Na kama utaimbwa kwa ulaini, mara nyingi mwandishi akiwa na akili vizuri, akiandika hivyo, ni lazima ndani ya wimbo huo huwa kuna noti nyingi zinazokimbia kimbia. Na kama kuna noti zinazokimbia kimbia, inatakiwa uandishi huo ukishaandikiwa hivyo, maana yake usikimbize mwendo, mwendo uwe uliolegea kidogo, tempo ya chini, ili uweze kukimbiza. Sasa ikiwa inakuwa kama kigelegele hasikiki. Kwa hiyo mwendo, wengine walishindwa kudhibiti mwendo ili waweze kuimba kwa ulaini na yale maneno yasikike. Kwa hiyo wengine wameimba maneno mpaka usijui wameimba nini hapa. Hasa kwenye wimbo maalum. Basi kwa hiyo kwa kifupi mimi nakomea hapa kwa hayo kusudi tukiwatamka sasa wale wa kwanza kuanziwa kutamkwa kwa nia njema, basi ndicho tulichokuwa tunaangalia na kuna karibu kwa kuongezea.
Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa yote. Mengi yamesemwa, naomba niseme mawili tu. La kwanza, Walimu ambao mnakuwa mnawaomba walimu kuandalia wimbo huru, tujitahidi tuwe tunawahimiza waweke zile dynamics, kwa sababu hata kama tukiwa tunaongea hauwezi ukaongea katika muonekano wa aina moja. Huwa tunapunguza sauti, tunaongeza sauti, tunatabasamu, si ndio? Kwa hiyo hata wimbo umebeba ujumbe, na huo ujumbe unabadilika badilika. Kuna wakati utaimba maneno ya huzuni, kuna wakati utaimba maneno ya furaha. Kwa hiyo lazima uwe na zile dynamics kwamba hapa tuimbe kwa kupunguza ili kuonyesha unyenyekevu, hapa tunakemea. Kwa hiyo tuimbe kwa kukaza sauti ili kuonyesha kile tunachokikemea kweli tunakimaanisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba walimu wa kututungia, lazima waweke hizo dynamics ambazo zinaonyesha hisia kwetu sisi tunapokuwa tukiimba. La mwisho ni kwamba tupate kutofautisha kati ya hili sana sana kwa watilibu, kati ya alama za nyakati time signature pamoja na tempo, yani muondoko wa wimbo kwamba unaondoka kwa spidi gani. Ni vitu viwili tofauti. Sasa unapotuni kwa mfano hapa waanze kuimba, haujaonyesha wanaenda kwa spidi gani, lakini wanaenda kwa pattern gani, haujaonyesha. Kwa hiyo inakuwa ni kosa. Kwa hiyo ni lazima hivyo vitu viwili uwaonyeshe. Kuandika labda time signature ya 4/4 hainionyeshi mimi naenda kwa tempo gani, hiyo haitoshi. Kwa lazima niwaonyeshe tempo inayotakiwa, na hiyo inakuwa imeandikwa pale, labda ni moderato na maneno mengine ya hivyo, labda allegro, allegro moderato na mengine. Kwa hiyo ni muhimu hayo tu tunayazingatia hata mara nyingine.